Wow, guys, watu 500 na thank you. Mara ya kwanza walifika karibia 1500. Vua miwani nikuone. Unaniona? Happy now? Nakupendaga. Ya, hivyo ni vidonda vya tumbo. Ah, kuna siku tulienda Tanga. Wakapika ugali, dagaa, wali, dagaa. Nikala wali dagaa. Hey, nilitapika. Nilitapika, niliumwa, jasho linanichuruzika hapa. Panauma hapa. Asante kwa kujoin my fan club. So sili baadhi ya vitu vingi sili kabisa. Sambusa, sambusa zile, sambusa hizi za nyama au viazi nikila. We, tena hizo sambusa ndo kabisa natapika. Na hisi sambusa zina acid. Na hisi sambusa zina acid. Toka niko mdogo sili sambusa. Sizipendi kabisa toka nitapike. Hata vitunguu nilivyokuwa mdogo nilikuwa sili vitunguu kabisa. Hata kachumbari, kachumbari ile wanakata nyanya, nyanya sijui kitunguu nikila. Hapa. Ah, pananyonga kabisa, pananyonga. Miwani nishavua, nivue mara ngapi? Si nishavua na kuvaa. Asante cute komwe. Nakulaga nini? Alright. Vitu ambavyo napenda. Sili kwa mama ntilie. Nakula restaurant. I order food. Anaipika mtu mmoja, dada mmoja aitwa Nahida. Ndo nakula vyakula ananipikia, anafanya hiyo biashara ananitumia. Vitu ninavyopenda, napenda ndizi. Ah, ndizi napenda. Yaani sijui kwa nini zile ndizi kavu zile ambazo ndizi za Bukoba sizipendi. Pia nikila ndizi za Bukoba hapa panauma. Ndizi kavu za mshale, sijui ndo mshale, zikichemshwa, zikitiwa nazi, ndizi, yani mimi ndizi napenda ndizi kupita kiasi. Napenda ndizi. He, nyie hamjui. Ndio chakula changu pendwa. Alafu napenda viazi vile vikikaangwa, vikatiwa hoho, kitunguu saumu, kitunguu kawaida na chumvi. Napenda viazi. Tena vipo pale. Pale kuna viazi na ndizi, ndio mjue napenda ndizi. Sipendi, nilikuwa napenda wali pilau, wali maharage. Lakini kila nikila wali maharage nikanaumwa. Nimeacha kula wali maharage. Nikila pilau pia naona ina kwanza naanza kuumwa. Kwa hiyo napenda kula sana chipsi, firigisi, mayai, uji, viazi, ndizi, samaki, kuku, mboga ya majani napenda mchicha, matunda napenda. Hata nikila apple, apple ile red apple, hapa panauma. Tena apple nikila kabisa hadi naharisha. Apple nimechunguza sana, nikila apple naharisha, naharisha, naharisha. Yes. Anasema kuna dawa. Sawa, ukinipa nitashukuru. Napenda vitu vya kuchemsha, viazi vya kuchemsha, ndizi za kuchemsha, kuku wa kukaanga napenda, nyama ya kuchoma napenda. Yes. Mlenda unapenda? Napenda ile nyama ile. Ile nyama wanatia bamia, napenda bamia. Afu sijui wa Tanzania wanaiteje, Tanga tunaita ngogwe. Yes, kwa sijui kwa Dar es Salaam wanaiteje, Tanga tunaita ngogwe. Yaani nyama inatiwa ngogwe, bamia, chumvi, kitunguu, wanapika kwa pamoja, napenda. Sipendi michuzi, but napenda roast. Mimi ni mtu wa Tanga. Mama yangu mtu wa Tanga, baba yangu Mwaya. Anakaa Misenyi. Kwao Misenyi, yeye anakaa hapa Dar es Salaam, anakaa Kawe Beach Apartments. Anaitwa Baba Diva, Baba Diva. Zamani hata alikuwa babangu zamani alikuwa aitwa Baba Diva. Nilivyokuwa maarufu ndo anamuita Baba Diva, Baba Diva.
Napumua ndugu yangu vizuri, tuniache kupumua kwa nini? Kuna AC hapa nilipo, nasikia baridi, najisikia tu nimekaa kaa zangu, sina mbele sina nyuma. Asante. Anasema nakupenda sauti yako, asante. Tracy ananiambia ama nchi. Very soon baby, very soon my love, very soon. Yani very soon. Sio tu kuhama, naondoka for good. Ila biashara zangu zitakuwepo. Nitakuwa naenda na kurudi, nitakuwa naenda na kurudi, lakini very soon. Ukivua miwani una cute face. Najua, asante kama umenisifia, macho yanauma. Tanga kwetu Sahare. Sahare, Korogwe. Kuna sehemu kunaitwa Mazinde kijijini huko. Sijai, niliendaga nikaumwa vumbi. Mazinde amezikwa mama yangu. Mama yangu amezikwa Mazinde. Kama unaenda Arusha huko Mazinde ndio kwa kina babu yangu, lakini Sahare, Korogwe, Mazinde. Mazinde lakini wanaenda kuzika tu. Sahare, Korogwe, Handeni kwa bibi yangu Handeni. Una ngozi nzuri, asante. Nizae mara ngapi? Nishazaa mimi mwenzio, na mtoto mkubwa. Simposti tu, nikiulizwa anasema sijazaa. Msije mkamwona mtoto wangu kaza kumposti hivyo kwa mzuri vile, afu baba yake hataki mitandao. Baba yake ni huyu huyu. Huyo mzungu nilikuwa naye zamani, tukazaa tukaoana kwa sababu tu yeye sijui alikuwa anataka karatasi za nini. Baadaye kila siku tunatibuana. Ila mwanangu sio mzungu, amechanganyika. Kwa watu ambao waliniona wakati naanza kazi Clouds, waliona nikimpost yule mtoto Facebook. Baadaye ndo baba nilimposti siku moja Facebook, baba yake akaniambia, "Why did you post Savannah on Facebook? Delete." So I had to delete. Kwa hiyo anasema maisha yako, I don't want your life to affect my child's life. Kwa hiyo maisha ya mtoto wangu sitaki aingie kwenye umaarufu wako, sitaki umposti. Ndio maana hata mtu aniambie mgumba namuona tu chizi. Sasa mimi nina mtoto. Naitikiaga tu saa nyingine, lakini hamuoni hata nimeumia, sijui nawaza because I have a baby. I have a baby girl. Yeah, so we good. Zamani du. Kwanza ndo kuzaa mi nishaumia hiyo leba, sijui tena mi nimeumia leba nikiwa mdogo. Yaani mi nimepata maumivu ya leba nikiwa mdogo. Fanya mchezo nini? Kwa hiyo sina haraka ya kuwa na mtoto mwingine, nitapata tu. Hey, jamani nimekaa muda mrefu. Nimekaa for how long? Nitumieni gift basi. Send me gift. Tumieni gift. Ngoja niweke target hapa. Tumieni gift. Tumieni gift. Njaa inavyoniuma. Njaa inauma, acha mchezo. Hata kama ndio diet jamani tutakufa. Maana yule mtu ananiambia muda wa kula, ananiambia bado kidogo subiri, kanitumia hapo message. Takufa, njaa inauma. Hizo diet mimi zitaanza kunishinda. Mzee Maua tiba asili karibu sana. Nikitoka hapa ninywe maji. Kaniambia subiri kwanza. Kaniambia ndani ya mwezi mmoja nitapungua kilo 7. Nikipungua kilo 7 nitarudi kama zamani. Ila sasa hiyo ratiba ya chakula mimi njaa inaniuma. Mambo yatanishinda. Alafu mara moja tu kwa siku, hapana jamani, tutauana. Ndivyo alikuwa rafiki yangu sio nini. Nimetoka wapi? Niko nyumbani. Asante sana. I always respect your hustle and the confidence. Asante. Humu watu hatutaki kuongelea watu. Hatutaki kuongelea watu humu. Habari mnayo. Hatutaki kuongelea watu. Kwa nini jiongelesheni huko?
Hamna kutaja. Yaani humu watu wameniambia hamna kutaja mtu, hamna kuwaongelea, unawapa airtime. Hata mtu akicomment hapo si kumtaja mtu tusimuongelee, tuongeleeni mambo yetu. Yaani mimi naona watu wangu wa TikTok ninavyowakubali. Eti twende Batman Pizza. We host ni wewe ndo uliniponza mambo ya pizza pizza. Hapo katikati nilikuwa nakula mapiza kila siku. We, I started getting fat. Hongera kwa kuwa na kampuni yako. Nzuri sana ofisi yako, nilikuwa napita kwenda pale saluni. Karibu mpenzi, ungekuja kunisalimia na kuwepo ndani. Ujue maisha yangu ya sasa hivi, I'm more focused on my business. Yaani niko na focus na biashara zangu mwenyewe. Na napata hela. Huu ni mwezi wa ngapi sasa hivi sijui. Najilipia vitu vyangu yani mwenyewe na biashara zangu. Kwa hiyo sasa hivi ndo na focus huko. Siwazi sijui mambo ya kutangaza. Ndio nina online media, nimeshafanya interviews bado kuzipandisha, lakini sijui mambo ya radio siyawazi wala nini, siyataki kwa sasa hivi. Nimechoka. Nimechoka. Nikitaka nitaenda kufanya interviews hivyo. Lakini kama zamani ile ndo full time. No. Sasa hivi muda wa kutafuta hela. Sijatoka, lakini sitaki mambo ya radio. Mna mkataba bado na Wasafi, lakini sitaki tena mambo ya radio. Kwa sasa hivi nope. Kwa sasa hivi nimechoka. Nina ofisi yangu mwenyewe mimi kama mimi. Inadili na mambo haya ya media, inaitwa Diva Media Africa. Kujiajiri kuna raha yake. Kwa mfano, naweza kuamua leo naenda, kesho siendi. Kama hapa nina interview na masuperstar watano, sijazipandisha, ninazo ndani wana edit. Kwa hiyo nitakuwa nazipandisha. Kwa hiyo ile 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 kwamba nafanya kazi kwa wakati wangu unaotaka mimi. Lakini sijui mambo tena kuajiriwa, sijui, nimechoka kufanya kazi, yani ile nimechoka. Kuwa na ajira, biashara yako raha sana. Yaani kuna aina ya heshima unapata. Ndo focus yangu huko iliko right now. Sio kwa ubaya, lakini hebu ngoja kwanza nipambane mwenyewe. Nione how far naweza kufika kwenye kupambana huko. Karibu sana na Rena, thank you for the follow. Sijanenepa jamani, ni kamera, niko vile vile. Mara ngapi niwaambie? Ndio maana saa nyingine mnaniona wembamba. Hii ni zoom in camera. Nikienda pale like a spa. Kuna spa wamenipa ubalozi, nitawahadithia muda sio mrefu. Ile spa iko, hiyo spa ipo karibu na ofisini kwangu pale pale. Asa uniite mimi mnene kibonge, mimi ndo nini? Hata asa ndo nini? Aya, twende. This is me. You happy? Prettiest on earth, anasema kaa hivyo unapendeza bila miwani. Thank you. Gracias baby. Asante. Karibu Bele Nubian. Thank you Helenitha. Iko wapi niambie? Nitakuja. Ramadhani Mbaga, nakupenda pia Ramadhani. Bonga na asante. Ngoja niwape story. Watu wakisikia niko TikTok wanaenda kwenye peji zao huko Instagram wananiposti vibaya ili niwajibu, wakate vile vipande waweke wa trendi. Siwatagi, siwazungumzii, siwape mnachotaka. Rita, Mungu aibariki kazi ya mikono yako. Asante mdogo wangu. Hi Dimples. Asante. Asante Alonso Kite. Mikocheni Plaza. Sawa, nitakuja kipenzi changu. Au come, okay?
Yaani watu wetu wanaongelea vibaya huko Instagram ili niwajibu kwenye live. Si nimeposti naingia live TikTok. Ili wakate vile vipande vile waviposti wapate comment na likes. Sijibu. Sijibu. Sijibu hata sitaki. Sitoi airtime. Kuna watu hapa wameniambia hamna kuwapa airtime. Tumekubaliana, watu wangu wa TikTok wakisema nafuata. Watu wangu wa TikTok wamesema hamna kuwataja wala kuwapa airtime. Wanarekodi vipande afu wachanganye picha zako na zao wapost wa trend. Hamna kujibu. Hatujibu, tumekubaliana. Watu wangu wameniambia hamna kujibu. What my people say I do. Wanachosema watu wangu ndo nakifanya. Nawashwa pua. Mambo poa. Karibu. Nimekaa muda mrefu na it is almost an hour. Eh? Almost an hour. Kwenye media yangu nishapata wafanyakazi, siongezi tena. Kwanza napata hela sasa hivi. Napata hela nyingi tu, kwa hiyo na mishahara. Kwa hiyo nikiongeza tu itanicost mbele. Wao ndo kwa nao nafanya interview zile zile, podcast. Alhamdulillah maisha yangu yanaendea. Tatu train, asante. Shukran. Leo nimeingia for a very long time. Nashukuru sana, nawashukuru. Asanteni. I have a lot of people here. It feels really good to have you guys here. Hongera kwa kujiajiri na kuanzisha biashara yako mwenyewe. Heshima ipo. Asante mwenzangu, heshima ipo. Maana heshima ya kwanza kwanza hiyo kupambana mpaka ukaisimamisha hiyo biashara inahitaji moyo sana. Inahitaji moyo mno, mno, mno. Unaweza ukatoka jasho. Sifanyi kazi kwenye radio, napumzika kwanza, nipo mapumzikoni. Nimepumzika. Lakini pia nina mpango wa kuondoka Tanzania. Asante jamani, mnaoniona role model wenu, thank you. I don't believe in being someone else's role model kwa sababu ukitaka mtu fulani awe role model wako kwenye dunia, role model ni mtu mwenye mambo mazuri tu, sio mabaya. Kwenye dunia hakuna hiyo side ya mambo mazuri tu, binadamu hajakamilika na mambo yake mabaya. So bora uwe wewe mwenyewe. Don't accept to be someone else's role model. Sawa, nashukuru. Lakini naondoka Tanzania, ofisi namwachia mdogo wangu, namwachia meneja wangu. Kwa hiyo nitakuwa naondoka na kurudi, naenda kuishi na mume wangu. Naenda kuishi na mume wangu. Nafikiri kwa mpaka mwezi wa 3 nitakuwa nimeondoka. Kwa hiyo nitakuwa naenda na kurudi, naenda na kurudi, lakini sitakuwa tena naishi Tanzania. Apartment yangu tutaifanya Airbnb kama ambavyo nyingine nimeifanya. Kwa hiyo nitakuwa na shughuli huku kwa sababu pia watakuwa wananitumia hela kule. Kwa hiyo naenda kuishi na mume wangu. It's about time. Nilimpromise mwaka fulani, miaka fulani tutaanza kuwa pamoja, tutaishi wote. So I'm going to live with my husband. Kwa hiyo naondoka Tanzania ile permanent. But nitakuwa narudi let's say kusalimia ndugu zangu. Kuna kitu natakiwa kuja kukifanya very important, nitarudi. Ila kuishi Tanzania, kufanya kazi tena Tanzania, hapana, imeisha. Na nimeamua mwenyewe kwa wema, kwa uzuri. Sitaki maneno yangu yawe twisted. Nimeamua mwenyewe kutoka moyoni. Kwa wema, kwa uzuri. No hard feelings. It's just about time that I should depart and go somewhere else. Pia itanisaidia kubadilisha mazingira. Lakini pia Ni muda ambao nataka kuwa na familia, yani mimi na mume wangu tunataka mtoto mwingine labda, au kuanzisha familia nyingine, kufanya vitu vingine. Kwa hiyo nilimwahidi mimi mwenyewe, it was part of the agreement, na muda umefika. Basi kwa hiyo sije mtu akasema sio kafukuzwa kazi, hapana. Kiroho safi tu. Mimi naenda kuishi na mume wangu nje, nitakuwa narudi Tanzania kufanya shughuli, lakini nina biashara zangu kwa miezi 6 sasa zinaniingizia kipato na zimekuwa zikisupport mimi na familia yangu. Kwa hiyo nitamwachia mdogo wangu na meneja wangu ata take care. Kwa hiyo vile vile vitu vitakuwa vinaendelea vile vile, lakini mimi nikiwa mbali. Kule niliko nitakuwa nafanya podcast, natuma, na siku hizi na upload, nafanya kazi yangu ile ile, lakini nikiwa mbali. Lakini vitu vyangu mdogo wangu yupo atatake care, meneja wangu yupo atatake care. Kwa hiyo naacha kila kitu kikiwa kwenye mikono salama. Yeah? Naacha kila kitu kikiwa kwenye mikono salama. Kwa sababu huwezi kukaenda sehemu huko huku nyumbani huna shughuli. Yeah? Kwa kukiwa na issue za hela watakuwa wanaenda wananitumia. Ni maamuzi binafsi. Maana Watanzania wanawajua, mtaanza maneno, sijagombana na mtu, sijakwazana na mtu, naenda kuishi na mume wangu, nilimpromise, muda umefika. Yes. Maisha yanaenda kwamba nimekaa sana kwenye media, nimefanya sana kazi kwenye media, maisha yanaenda, kuna maisha ya familia ambayo nimeingia, ya ndoa. Basi I have to go live with my husband, nilimpromise. Nitakuwa sasa kila siku namdanganya na mlet down, sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Unapenda kutrend? Sipendi kutrend, na trendishwa na tatizo nyota ndugu yangu. Mbona hawaposti wengine waniposti mimi? Nyota. Mbona hawafuatilii wengine wanifuatilia mimi? Nyota, tatizo nyota nayo na natamba nayo. Unapenda kutrend, napenda kutrend. Mimi nimetuma mtu aniposti. Ukiona mtu ananiposti, maana yake huyo mtu anataka kutrend. Wasiniposti uone kama watapata hizo comment. Yaani mimi ndo homa ya jiji. Jamani, nimekaa sana, nimechoka. I love you more, Himana. Himana, wow, what's a beautiful name. Aya, tumeni zawadi hapo game. Let me just play one game. Let me just play a game. Nimesoma hadi chuo na degree. Nimesoma uandishi wa habari, nimesoma biashara. Yes. Na ndio maana imekuwa ni rahisi kuanzisha biashara yangu mwenyewe kwa sababu nimesomea. I'm fine, Prophet Ebenezer. How are you, my papa? Nataka nicheze game lakini siku hizi sijui ina counter ina.